Nelson Okwa, kwa heri Nigeria, kwa heri ligi kuu ambayo imekufanya uwe vile ambavyo umeonekana. Karibu Tanzania, karibu Msimbazi, karibu wekundu wa Msimbazi wenye makao katikati ya jiji la Dar es Salaam, jiji maarufu zaidi nchini Tanzania. Hapa ndipo NBC Premier League inakopatikana, na wewe ni moja kati ya viungo ambao daima sokoni huwezi kukosekana kutokana na ujuzi, lakini pia kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia na amekupa kwa ajili ya kuwatumikia wanamsimbazi. Hapa ndipo sehemu ambako utapokewa kwa furaha, lakini pia ukikosea kamwe hutoachwa salama, kwa sababu kila mmoja atakapokuona ataona kama amemuona adui yake. Amezaliwa mwaka 1993 huko Nigeria. Sasa hivi ametangazwa rasmi kama kiungo mpya wa klabu na timu ya Msimbazi Simba ambayo inashiriki katika Champions League mwaka huu, lakini pia na NBC ambayo ndio ligi kuu ya Tanzania. Wapo wengi kama Moses Phiri, lakini pia Augustine Okrah, Habubu Kyombo na wengine wengi waliokuwa kama ingizo jipya la msimu wa mwaka 2022-23. Ujio wako ulitegemewa sana kutokana na kile ulichokifanya ukiwa na Rivers United hapa hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa ama Lupaso maarufu zaidi. Sasa tunakukaribisha Msimbazi. Mo Arena ndiyo sehemu ambako utafanya mazoezi kwa muda mrefu zaidi kwa msimu wa mwaka 2022-23. Uwanja wa nyumbani utatumia Benjamin Mkapa ambako ulikutana na Young African ambao pia ndio wapinzani wakuu wa timu ya Simba ambao ndio waajili wako wapya hivi sasa. Kutangaza kwako ni faraja, lakini pia ujio wako umetia neema katika macho na masikio ya mashabiki wa Simba. Umewatetemesha upande wa pili na wamekusubiri kuona kama je, story na kile ambacho kilijaribu kuzungumziwa hapo ni kweli, na imethibitishwa hivyo baada ya kutumia saa 5 usiku na klabu ya Simba kwa kutangaza kuwa mchezaji wao mpya kabisa wa msimu mpya. Karibu tukuchambue. Wachambuzi tunaripoti matukio yako yote mazuri pamoja na mabaya. Utakapojikwaa, utakapoinuka, sisi tutakupa sifa na mwisho wa msimu zitagaiwa zawadi. Ni vyema NBC Awards zitakapotoka, basi inshallah tukuone ukipata moja au mbili au kutokea katika kikosi bora cha msimu 2022-23.